Wanahabari, leo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7 na dakika 58 katika kijiji cha Kabukome kilichopo wilaya ya Nyarubango, Kata ya Nyarubango, wilaya ya Biharamulo, kwenye mlima wa kupandishia kama tunataka kuanza poli la Kasindaga ambalo lipo kati ya wilaya ya Biharamulo na wilaya ya Muleba, gari namba T857 DHW aina Scania linalofanya safari zake kati ya Kigoma na Bukoba liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11. Kati ya hao wanaume ni wanne watu wazima, wanawake watu wazima ni watano, mtoto wa kiume ni mmoja na mtoto wa kike mmoja, na miili yote iko hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Lakini pia tumepata majeruhi 16. Katika hao tuna watoto wawili, wanaume watano, pamoja na idadi iliyobaki, sehemu iliyobaki ni ya wanawake, kwa maana kutimiza hiyo hesabu ya watu 16 ambao majeruhi wote tumewapitia moja baada ya mwingine. Kiujumla hali zao zinaendelea vizuri, na wapo baadhi ambao wataruhusiwa kwa sababu walikuwa wanasubiri mganga apite awaangalie. Ni wale ambao wametoka kwenye ajali, lakini huwezi ukatoka hapo kaenda nyumbani. Kuna wengine wamepata mikwaruzo, kuna wengine ambao na hakika watatibiwa na kuondoka. Chanzo cha ajali ni kuferi kwa mfumo wa gari zima, kwa sababu gari hili lilivyotoka Kigoma kwenda Biharamulo kwenda Bukoba lilimpitiliza mtoto mmoja ambaye alitakiwa kushuka kijiji cha Nyamanga. Sasa bahati mbaya ndugu zake wakapiga simu kwamba huyu mtoto mmempitisha. Sasa na yeye mwenyewe wakati kanapita ni mtoto wa miaka kama 8 9, kalikuwa kamesinzia. Sasa ndugu wakapiga, jamani, mbona tumeambiwa mtoto yuko humo na hatumuoni akishuka. Sasa dereva akawa anatafuta ni gari gani atamfaulisha huyu mtoto arudi. Kwa akakutana na Costa kwenye mlima huu. Alivyokutana na Costa, kwa sababu ile ya haraka tumwahishe mtoto, akasimamisha gari mlimani. Konda akashuka na mtoto ili amwahishe kwenye gari ambayo ilikuwa inarudi Biharamulo, ili yule mtoto apande mle aweze kurudishwa kule anakokwenda. Kwa bahati mbaya mfumo wa gari ukagoma, mfumo wa breki, mfumo wa gia, yote ikaleta tabu, gari ikaanza kuserereka. Sasa imeserereka, dereva amejaribu kuhangaika nayo labda amalizie ile eneo lililobaki mpaka pale. Kwa bahati mbaya ikawa imemshinda, ikatoka nje ya barabara, ikabinuka. Na kimsingi kilichofanya hawa wengi wapoteze maisha ni kwa sababu walilaliwa. Yaani kama tungekuwa mapema tukafanikiwa kitu cha kunyanyua immediately baada ya kuanguka, hawa wengi tungeliwaokoa. Lakini kwa sababu wengi baada ya gari kubinuka miguu juu walikandamizwa na gari. Kwa hiyo kule kukandamizwa hatimaye wengi ukapelekea umauti wao. Bado tunasisitiza wamiliki wa magari wayaangalie magari yao